Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda ametoa wito kwa Watanzania kuupigia kura Mlima Kilimanjaro uingie katika maajabu saba ya asili duniani katika mashindano ya kimataifa kuwania nafasi hiyo yanayofanyika katika mtandao kabla hayajamalizika Ijumaa hii. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Pinda alitoa wito huo katika taarifa yake kwa njia ya televisheni aliyoitoa ofisini kwake jijini Dar es Salaam leo kuhamasisha upigaji kura huo ulioanza mwaka 2009.
Tuma neno Kilimanjaro kwenda kwenye namba 15771 au 15021 kwenda mitandao yote. Okay. Unaweza vile vile ukatumia mtandao www.new7wonders.com na yenyewe vile vile utafika pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nadhani siku hizi nne niwaombe sana Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake atumie simu yake, atumie kompyuta yake kujaribu kuupa mlima Kilimanjaro nafasi kubwa ya kuingia katika maajabu yale saba. Na mimi naamini kabisa kwamba sababu za kutosha tunazo za kila Mtanzania kuliona kwamba ni jambo la msingi sana. Kwa nini? Sababu tukifaulu kuingia katika maajabu saba asili, Tanzania itajulikana. Kule kwa kutangazwa tu itajulikana sana, na wote watajua kwamba mlima huo uko wapi? Tanzania. Na wakati mwingine tunabishana bishana hapo, wengine wanafikiri sijui uko wapi, wengine.
Ya kuwania nafasi ya kuwemo katika maajabu saba ya asili duniani. Mlima huu ambao ni mrefu kuliko yote katika bara la Afrika na wenye barafu katika kilele chake, ingawa upo kwenye eneo la joto karibu na mstari wa ikweta, unapambanishwa na vivutio vingine 27 duniani. Kabla ya mashindano haya kulikuwa na maajabu saba ya dunia ambayo yalitangazwa miaka 200 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Maajabu haya yote yalikuwa ni ya kutengeneza binadamu, ikiwa ni pamoja na minara, mapiramidi na majengo. Maajabu ya sasa yanatakiwa yawe ni vitu vya asili na yachaguliwe na mamilioni ya watu duniani. Upigaji kura wa vivutio hivyo 28 ulianza kwa mtandao mwaka 2000 na utamalizika Ijumaa tarehe 11.